Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online popote pale ulipo duniani. Karibu sana katika Global Leo. Oh yes, mwandaaji wa simulizi hizi ni Walusanga Ndaki kwa kushirikiana nami Mr. Leo Joel Mbumi. Leo nakupeleka Marekani kisha nakupeleka viwanjani nchini Hispania. Halafu tunaenda kucheka na kufurahi pamoja kule nchini Uingereza. Karibu sana ni kujuze matukio ambayo yalijiri tarehe kama ya leo. Sasa tarehe kama ya leo Aprili 16 mwaka 1867, mmoja wa ndugu wa Marekani waliovumbua wakaunda na kurusha ndege juu ya kwanza kabisa kwa mafanikio, Wilbur Wright alizaliwa. Kaka yake alikuwa anaitwa Orville Wright. Alizaliwa huko Indiana mwaka 1867. Wilbur Wright alikuwa ndugu mzee wa Orville Wright ambaye alianzisha ndege ya kwanza kabisa na kufanikiwa kupaa. Mnamo Disemba mwaka 1903 tarehe 17, ndugu Wilbur akaruka na ndege kwa sekunde 59 juu kwa umbali wa miguu 852, kitu ambacho huenda ulikuwa ukijui kuhusu hawa jamaa. Mnamo mwaka 1889 walianzisha gazeti lao lililoitwa West Side News. Wilbur alikuwa ndio mhariri wa gazeti hilo na Orville alikuwa mchapishaji. Ndugu hawa pia walikuwa na shauku ya kufungua duka kubwa la baskeli, ambapo mnamo mwaka 1892 Wilbur na Orville walifungua duka la baskeli wakiweka baskeli na baadaye walifanikiwa kutengeneza miundo yao wenyewe ya baskeli. Sawa, sasa hii tunaelekea viwanjani sasa kudunda dunda. Tarehe kama ya leo Aprili 16 mwaka 2014, klabu ya Real Madrid iliishinda Barcelona na kulitwaa kwa mara ya 19 kombe la mfalme liitwalo Copa del Rey nchini Hispania. Real Madrid iliibuka kidedea baada ya kushinda magoli 2-1 katika uwanja wa Mestalla Stadium Valencia nchini Hispania, ambapo mfungaji bora katika mechi hiyo alikuwa Gareth Bale, huku mwamuzi wa mechi hiyo akiwa Antonio Matthew Lahoz. Sasa ule wakati wa kukuna mbavu na kushika mbavu umefika. Tumalizie na burudani ambapo tarehe kama ya leo Aprili 16 mwaka 1889 alizaliwa mchekeshaji, mwigizaji wa filamu anaitwa Charlie Chaplin. Jamaa huyu alizaliwa katika familia yenye umaskini mkubwa huko Walworth, London, Uingereza. Baadaye akahamia Marekani na kuwa mwigizaji wa filamu na maarufu ulimwenguni pote kwa tabia yake matumba katika filamu za kimya. Baada ya kuzua utata kwa maoni yake ya kikomunisti na ndoa kwa wanawake wadogo sana, Chaplin aliondoka Marekani wakati akiendelea kufanyiwa uchunguzi na FBI, na ilipofikia mwaka 1953 aliishi nchini Uswisi mpaka kifo chake. Charlie Chaplin alifariki Disemba 25 mwaka 1977 akiwa na umri wa miaka 88 kwa wakati huo kutokana na kuugua ugonjwa wa kiharusi. Bana, paka kufika hapo mimi sina la ziada. Leo nilikuwa na hizo tatu za moto. Kesho pia yapo mengi sana katika Global Leo. Mimi ni Mr. Leo Joel Mbumi kwa kushirikiana na Walusanga Ndaki tumekusogezea hizi hapa. Kesho pia tukutane hapa hapa.